Zao la chikichi ni zao ambalo linaweza kuleta ukombozi mkubwa kwa taifa katika kujitosheleza katika uzalishaji wa mafuta ya kula nchini. Na hasa ukizingatia kwamba kujitosheleza katika uzalishaji wa mafuta ya kula nchini kutasaidia kupunguza changamoto ya nakisi ya urari wa malipo inayotokana na uagizaji wa bidhaa nyingi kutoka nje ya nchi. Je, ni upi mkakati wa serikali wa kuhakikisha kunakuwa na programu endelevu ya kukuza zao la chikichi katika ukanda wa Ziwa Tanganyika, ikiwa ni pamoja na maeneo mengine ya nchi ambapo zao la chikichi linastawi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Zainab Katimba mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa mbunge amezungumzia zao la mchikichi. Ni kweli kwamba serikali yetu tulishaanza mkakati wa kulirudisha zao hili kwa wakulima, kwa kulima kisasa na kwa kupata mbegu bora ili tuongeze uzalishaji kulinganisha na uzalishaji tuliokuwa nao awali ambao ulikuwa unatumia mbegu ambazo hazizalishi na kutoa mafuta mengi, lakini pia hata hamasa ilipungua sana ya kilimo cha chikichi. Tulipokuwa tunaanza kurudisha zao hili liwe kwenye mpango wetu wa kiserikali, unatokana na mahitaji makubwa ya mafuta hapa nchini, na kwamba sasa mkakati wa kupata mafuta ya kula hapa nchini unatokana na mkakati wa ndani kwa mazao hayo chikichi na mazao mengine kama vile alizeti na mazao yote yanayotoa mafuta. Mkakati wa serikali katika kulipanua zao hili, kwanza tumeimarisha kuwa na kituo cha utafiti, na kule Kigoma tumejenga kituo cha utafiti, na ndicho ambacho kimeleta mafanikio makubwa kwa kupata mbegu yetu wenyewe wa Tanzania kutoka kwenye vituo vyetu, na ndio hiyo ambayo tumeipanda na sasa inaendelea vizuri, na ukaguzi wa mara kwa mara tumefanya hivyo na tumethibitisha kwamba mbegu yetu inafanya vizuri. Lakini pia utafiti huu unakwenda sambamba na kutafiti udongo unaoweza kumea mchikichi na kupata matunda, si tu kwa ukanda wa Ziwa Tanganyika, lakini na maeneo mengine yote nchini, ili tulipande zao hili liwe pana na watu wanaoshughulika na kilimo waweze kuingia kwenye sekta hiyo wakiwa na uhakika kwamba napanda mchikichi kwenye ardhi ambayo inaweza kuzalisha zaidi. Hiyo ni moja. Lakini mbili, tunataka tumeanza kampeni ya zao hili, na kampeni sasa imeanza kuleta matunda. Tunaona pia mkoa wa Tabora wanalima, tumeona mikoa ya Pwani, mkoa wa Pwani wenyewe, lakini Dar es Salaam tukienda Lindi, Mtwara, tunaona maeneo yote yanayopanda zao la minazi pia tunaambiwa linaweza kustawisha mchikichi. Huu ni mpango wa kupanua zao hili ili tupate mazao mengi zaidi. Lakini pia tunapoanza na mkakati huu kupitia kituo chetu cha utafiti na kuzalisha mbegu nyingi, tumeanza kutoa mbegu inayozalishwa bure kwa wakulima katika kipindi ambacho kisichozidi mwaka mmoja, ili kupanua wigo wa watu ambao wanaanzisha kilimo hiki ili waweze kupanda zao hili la mchikichi. Huku pia tukiimarisha uwekaji wa viwanda vidogodogo kwa ajili ya wachakataji, kwa sababu baada ya kuwa tumezalisha tunahitaji sasa tuone matokeo. Hii itatusaidia sasa watu wengi kuingia kwenye kilimo na kuwezesha kulima zao hili. Kwa hiyo mkakati huu wa kukuza zao hili tunausimamia toka tulipoanza kulima zao hili Kigoma, na mkoa wa Kigoma ni watu ambao wameanza mara moja kulilima zao hili na mafanikio tunayaona, na tunaona mikoa mingine nayo pia wanachukua miche na upandaji na tunaona maendeleo yake. Kwa hiyo tunataka tuhakikisha kwamba zao la chikichi sasa linaanza kuchangia upatikanaji wa mafuta ndani ya nchi, lakini pia na mazao yake mengine na kunufaisha yeyote ambaye anaingia kwenye kilimo cha chikichi. Kwa nataka nimhakikishie wewe Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na wakulima wa zao la chikichi kwamba serikali itaendelea kusimamia maendeleo ya zao hili, na hapo baadaye itakapokuwa kubwa tunaweza tukaundia chombo chake cha usimamizi wa zao hili ili pia liweze kusimamiwa kwa ukaribu zaidi. Malengo yetu ni kwamba tunatoa fursa kwa Watanzania wanaotaka kulima kilimo wawekeze kwenye mashamba makubwa, wanaotaka kujenga viwanda, na tumehusisha pia na taasisi za umma na taasisi binafsi kulima zao hili. Kule Kigoma magereza zote zinalima chikichi, shule za sekondari za msingi nyingi zimekuwa na mashamba yao wanalima chikichi, lakini pia Jeshi la Kujenga Taifa JKT Bulombora nao wana shamba kubwa zaidi ya ekari 4,000, Na tunaendelea kuhamasisha taasisi zote zilime zao hili lilete manufaa makubwa. Niwahamasishe Watanzania kulima mchikichi kwa faida yako. Tulime mchikichi kwa ajili ya kupata mafuta mengi. Tulime mchikichi kwa sababu na yenyewe inatoa sabuni na bidhaa nyingine ambazo pia zinaleta faida kwenye zao hili.